Sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo mara moja ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload hapo. Siku hii ya leo nataka kuzungumza jambo ambalo ni very sensitive. Sina kitengo cha tusije tukasahau na wala sina taarifa iliyogonga vichwa vya habari, lakini nazungumza kitu ambacho wengi tunakifanya, mimi na wewe, manake wanataka nijiweke ndani ili ufili ya kwamba sote tunakifanya hichi kitendo ama hichi jambo, na jambo lenyewe basi linaleta madhara. Ni kwamba siku hizi tumejawa na uzungu. Siku hizi ni kwamba tumejawa na uzungu, lakini ni kwamba utafiti umebaini kwamba huo uzungu wetu una madhara, na ndio maana niko hapa siku hii ya leo ili kukuelimisha na kukuambia ya kwamba huu uzungu tunaofanya unatuletea madhara sisi kama binadamu, hasa hasa kama wanawake. Ni kwamba kama mwanamke, kulingana na utafiti umebaini ya kwamba mate yanasababisha UTIs, yani mate yanasababisha infection, mate yanasababisha maradhi katika sehemu za siri za uke ama sehemu za siri za wanawake. Ni kwamba wanawake wengi siku hizi wamejawa na uzungu, nitauita uzungu manake kitambo haukuwa. Ni kwamba wanawake wengi tunapenda ashakumsima tu simtaniwia radhi, lakini wanawake wengi tunapenda kunyonywa sehemu zetu za siri. Lakini utafiti umebaini ya kwamba yale mate ya yule anayekunyonya yanasababisha infection. Yani kuna infection za unapata kwamba atakunyonya utafurahia, ama yeye atafurahia, wewe utafurahia, lakini baada ya hapo yale mate yanasababisha magonjwa ambayo yanatuletea sisi madhara. Ndio maana nimesema infection kwa haraka haraka ili kila mmoja aelewe, ni kwamba mate ya wapenzi wetu ama mate yanasababisha UTIs. Kwa mfano, unaweza sikia kuwashwa, kuna kujikuna, kuna kutokwa na vidudedude, yani hizi infection za wanawake, na hata ikasababisha infection kama yeast infection na kadhalika. Kwa hivyo siku hii ya leo tu nilikuwa niko hapa kwamba kuhakikisha kwamba na kuambia mtazamaji wangu mpendwa, tuache ama tuepuke kukubali wapenzi wetu watunyonye, kwa sababu ina madhara makubwa katika afya yetu. Na unajua hizi infection, wengi wanasema mimi najikuna sehemu zangu za siri kwa sababu nimetumia choo na wanawake wengi, ama nimetumia choo cha umma, mimi nawashwa sijui kwa nini. Lakini tumejiuliza sasa, ndio maana nikafanya utafiti, nikafanya research na nikapata kwamba utafiti umebaini ya kwamba kunyonywa ama mate yanasababisha UTIs, yani mate yanasababisha infection mbalimbali. Kwa hivyo tuwe makini katika kufanya mapenzi ama katika kufurahishana sisi kama wapenzi. Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuelewa, na kuanzia sasa basi utaanza kujikinga kutokana na maswala ya kunyonywa, kwa sababu ukishanyonywa ujue ya kwamba madhara yake ni infection, na infection inayokupelekea wewe kupelekea mahali pabaya, kwa sababu ukishapata infection ujue ni madhara mabaya, na vile vile pia huenda ikakusababishia wewe magonjwa mengine. Nimekuwa wako Salma binti Athmani, hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.